Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Msinilaumu Mimi, Yeye Ndio Sababu. Katika sehemu ya 9 msimu wa pili tuliishia pale ambapo mkaguzi wa mawakili ndani ya ofisi aliyokuwa anafanyia kazi Advocate Siraji alikuwa amefika katika ofisi ile na kuanza kuulizia mambo yalikuwa yanaendelea mahali pale. Cha mwisho kabisa kitu ambacho alikuwa amemuuliza Advocate Eric ni kuuliza kwamba Advocate Siraji yuko wapi. Na kitu ambacho watu hawakuwa wanakifahamu ni kuwa mkaguzi na Advocate Siraji alikuwa ni ndugu, tena baba mmoja mama mmoja, ila tu Advocate Siraji ya kutaka undugu wao utambulike ili wafanyakazi wenzake waweze kufanya kazi naye kwa amani kabisa. Advocate Eric, hujanisikia nilichokuuliza? Gari la Advocate Siraji ulifuatilia mara ya mwisho lilionekana wapi? Hili ndio lilikuwa swali la mwisho kabisa kuulizwa Advocate Siraji. Alijibu nini msikilizaji? Basi dada Salma Rashid Ramadhani ameshaandika mwendelezo wa simulizi, nami director wenu niko hapa katika studio Simulizi Mix ni kusimulia na kukujuza nini hasa kilicho kimejiri. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia tembelea Android application inaitwa S Mix App inayopatikana Google Play Store, ambako huko utapata simulizi hii msimu wa 3 mpaka mwisho kabisa. Bila kusahau kupitia 0677062012 kama unatumia iPhone. Tucheki kwa nambari hiyo kujipatia msimu wa 3 sasa hivi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Endelea nami katika sehemu ya 10 kumalizia msimu wa pili wa simulizi tamu Msinilaumu Mimi, Yeye Ndio Sababu. Sikufuatilia kwa sababu nilikuwa na mengi kichwani, kwa hiyo sijui. Alidanganya Advocate Eric na mkaguzi ambaye ni kaka yake na Siraji, jina lake Salum, alimtizama kwa makini sana. Sawa, mimi nitafuatilia mimi mwenyewe. Na kupatia onyo tu ya kwamba unapaswa kuwa kazini muda wa kazi. Endapo kama litajitokeza hili kwa mara nyingine, basi sitaona aibu kuweza kuandika barua ya kuachishwa kazi. Asante, alijibu Advocate Eric akiinamisha kichwa chake chini. Kesi gani ambayo alikuwa anafuatilia? Aliuliza mkaguzi Salum. Kuhusu Tausi gongwa na gari. Naomba faili la hiyo kesi kama utojali. Advocate Eric aliingia ndani ya dawati lake na kumtafutia faili iliyokuwa linamhusu Tausi kisha akampatia. Alifungua juu na kumwambia, mbona hii kesi ambayo iko saini ni wewe? Ndio, Jerry niomba aifuatilie ili mimi niweze kufuatilia nani ambaye kamua dada yake na Tausi. Na ndio maana nilishauri kwamba kila mtu awe na ofisi yake private. Umesha mpata aliyekuwa amegonga Tausi? Hapana, kesi hiyo pia bado haijasomwa mahakamani kwa sababu shahidi pia amepotea. Ndio huyo ambaye niliyemwambia Advocate Siraji kwamba ameenda kumfuatilia. Jina la shahidi? Robi, alijibu Advocate Eric. Mara ya mwanzo nani alikuwa amerekodi mazungumzo yake, nikimaanisha kwamba ushahidi ambao alikuwa ameutoa? Sergeant Musa. Anafanya kazi kituo gani? Aliuliza mkaguzi Salumu, na alionekanika yuko makini sana kama mdogo wake kwenye swala ambalo lilikuwa linahitaji umakini wa hali ya juu sana. Madam, alipiga simu tena kimnana baada ya kusikiliza mazungumzo yale ya Advocate Eric na mkaguzi Salumu. Ndio, imekuwaje? Alisema mkaguzi kaka kabisa na Siraji. Nini? Aliuliza Advocate Vanessa kwa mshtuko sana. Na hapa anaelekea kwa Sergeant Musa. Kutambua nini ambacho kimemkuta Robi, sidhani kama hapa tutatoka kweli kwetu, hakika nakwambia. Advocate Vanessa alimtazama Advocate Edina ambaye aliuliza, na hao wote si marehemu? Ndio. I say itakuwa ngumu sana kumpatia kesi zote hizi Eric, alijisemea Advocate Edina. Sergeant Musa, alizungumza mkaguzi Salumu akiwa amefika kituo cha polisi na kumuulizia Sergeant Musa ambaye alikuwa ameshapatiwa taarifa zake kabla ya kufika kwake. Alikuja kama mtu wa kawaida tu. Anaitwa Salum, nimekuja hapa kufungua kesi juu ya kupotea kwa mdogo wangu Siraji Alfan. Alipotea lini na ilikuwaje? Alipotea siku aliyokuwa amekwenda kufuata ushahidi katika nyumba ya shahidi. Alipotea siku aliyokuwa amekwenda kufuata ushahidi katika nyumba ya shahidi. Aliyepotea wiki kadhaa baada ya kutoa ushahidi. Tafadhali unaweza kurudia taratibu nikuelewe? Aliuliza Sergeant Musa ambaye alikuwa amejikaza kuto kutetemeka wala kuonesha kwamba ana taarifa za yeye kufika pale. Mdogo wangu ni mwanasheria na alienda kwenye nyumba ya shahidi kukusanya ushahidi juu ya tukio la kugongwa kwa binti mmoja hivi na aliyemgonga kutoroka. Ila alipokuwa ameenda hakuwahi kurudi tena, na inasemekana kwamba hata huyo shahidi mwenyewe hakuwepo hapo kwa wiki kadhaa baada ya kufika kwake. Sawa. Umejaribu kuwasiliana na ndugu na jamaa labda wa karibu hivi? Hayo ndio maelezo yao. Kwa hiyo mara ya mwisho alionekanika kwenye nyumba ya huyo shahidi na hakuwahi kutoka wala kuonekanika tena. Ndio inavyosemekana. Sawa, alijibu Musa. Sawa.
Aliuliza mkaguzi Salum na kuketi vizuri akikunja nne yake kabisa. Ndio, nachukua maelezo yako, kwa hiyo nimeyaelewa, ndo nitakufungulia faili hapa. Sijakataa, ila najiuliza kwamba kwa nini huniulizi huyo shahidi alikuwa na kesi gani ili ufahamu mdogo wangu amepoteaje pamoja na huyo shahidi. Sajenti Musa alibaki kimya akiwa anamtizama Salum, kisha akapotezea kwa kumwambia, usinifundishe namna ya kufanya kazi. Umri wa mdogo wako sawa sawa na washahidi, alijibu Salum kumkera tu Sajenti Musa. Sajenti Musa alimtizama kwa macho makali kisha akarudia tena swali lake. Umri wa Siraji Alfani ni sawa sawa na Robi James. Sajenti Musa alikamata kalamu yake barabara kwa hasira za wazi kabisa. Ninawaka hujasahau umri wa shahidi aliyekuwa amekupatia maelekezo kisha akapotea tu katika mazingira ya ajabu kama mdogo wangu. Sajenti Musa, nimefuatia upoteaji wa Robi kama ulivyokuwa umenielekeza, na ukweli ni kwamba hakupotea yeye peke yake tu, bali alipotea na mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 9 ambaye mama yake amesema kwamba mara nyingi alipenda kukaa karibu sana na chumba cha Robi kwa sababu ya ngazi zilizokomana pale. Alizungumza Koplo Ali, na huyu hakuwa Koplo Ali wa Tausi bali Koplo Ali mwingine kabisa tu anayefanya kazi katika kituo hicho cha polisi anachofanyia kazi Sajenti Musa. Huyu kijana alikuwa na upumbavu mwingi sana. Nilimwambia yeye afuatilie ili aondoe mashaka yake juu yangu, lakini linakuja kuzungumza tu mbele za watu hapa. Ah, kumbe na mtoto yeye amepotea Sajenti Musa. Nadhani kwamba ni muda wa kuweza kufuatilia kesi kwa umakini sana. Kuna kitu nyuma ya haya yote yanayosemekana hapa. Kama utahitaji usaidizi wangu basi utanijulisha. Salum alichukua kalamu iliyoko mkononi mwa Sergeant Musa kisha akaandika namba zake kwenye karatasi na kuondoka pale. Huyu ni nani? Aliuliza Koplo Ali. Vipi, utakuwa free leo tukapate chakula jioni mahala fulani hivi? Maana nafurahishwa sana kazi zako. Aliyesema hayo Sergeant Musa, na sasa aliamua kwenda kumuulia mbali Koplo Ali, kwani anazidi kuvuka mipaka na kumfuatilia kila mara. Ndio Sergeant Musa. Koplo Ali akajibu kwa bashasha kubwa bila kujua kwamba kifo kinamuita. Basi nifuate. Sergeant Musa alitangulia nje, naye Koplo Ali alimfuata huku kukiwa hakuna hata mmoja aliyekuwa amefanikiwa kuona tukio lile isipokuwa kamera moja ya nje ya kituo cha polisi ilionasa Koplo Ali akizama ndani ya gari la Sergeant Musa. Amekwenda huyo, analala yo. Advocate Eric aliketi juu ya dawati lake huku akiwa anawaza baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanamchanganya kutokana na kesi ya Esther. Aliwaza matukio mengi sana yaliyokuwa yametokea kipindi hichi kifupi alichokuwa akifuatilia kesi ya Esther. Sina ushahidi wote wa maana wa kuweza kupeleka kesho mahakamani. Naona kama kesi imenishinda kutokana na kwamba sina ushahidi. Mara ya kwanza nilifanikiwa kuweza kumtoa Tausi kutokana na njanja yangu tu ya maneno tu. Ila kwa safari hii ilipaswa niwe angalau na ushahidi, na sasa hivi ni saa 11 kasoro nitolea wapi wa ushahidi. Upande mwingine wa simulizi. Bibi, zimepita siku nyingi kweli, hivi nadhani kwamba Fataki atarudi? Aliuliza Hussein ambaye alikuwa akifanyia massage mwili wa Salma. Sijui, tuombe tu Mungu asimame tu upande wake kwa sababu ana sifa mbili kwa wakati mmoja. Sifa gani? Alizidi kuuliza Hussein. Ana sifa ya huruma na ukatili, hivyo tuombe tu sifa ya huruma isimame pembeni yake. Amin, alijibu Hussein. Au na mimi niende huko? Akauliza Hussein. Unamaanisha nini? Yaani Fataki anahitaji mtu ambaye atamshawishi kutenda mema. Ikiwa kwamba hatakuwa na mtu huyo pembeni, basi sifa yake ya ukatili huenda ikamuongoza. Bibi alimtizama mjukuu wake. Sasa hata ufahamu mahali alipokwenda. Usijali kuhusu hilo bibi. Mimi nitampata tu Fataki. Umesahau kwamba nina vijingu vyangu kidogo ambavyo nimelisi kutoka kwako. Na kuombea kheri Hussein. Ufanye hayo kwa ajili ya kuweza kumsaidia huyu binti. Usijali bibi, wacha mimi niwahi kujiandaa ili niliwahi boti la jioni hapa. Sawa mjukuu wangu. Basam yeye alimaliza kuchomelea masanduku mawili makubwa sana. Ya nini hayo tena? Aliuliza Fataki. Bro, huo usiku kazi itakuwa ni nzito sana. Usizani kwamba hizo tunazokwenda kuzichukua huko ni fedha zako, kumbuka kwamba ni fedha za watu hizo. Na ni kama vile tunaenda kuiba, na nani anajua labda kwamba hili sio la kwako peke yako. Kuna na wengine tena ambao wanafahamu issue hii hapa ya bilioni 5, hivyo tusipokuwa makini tutapoteza fedha zote bilioni 5 pamoja na uhai wetu. Kwa hiyo unataka kusema kwamba kuna mwingine naye ambaye anahitaji hizo fedha? Hizi fedha lakini si za yule binti. Yule binti anahitaji fedha zake ili kuweza kuokoa maisha yake. Alizungumza Fataki. Bro, kwenye hii dunia hata fedha zikiwa ni zako na ukashindwa kuzitumia, tupo watu ambao tutakusaidia kutumia fedha zako kwa matumizi yetu.
Alipuliza moja kati ya masanduku yale ya chuma matatu makubwa aliyokamaliza kuyatengeneza. Leta hizo begi. Alichukua begi nyeusi kubwa sana mbili alizokuja nazo kaka yake na kwenda kuweka ndani ya sanduku moja kati ya yale matatu ambayo alikuwa amekwisha kuyatengeneza. Aliyafunga vizuri sana huku akiwa anapokea simu yake. Okay. Uko nje? Nakuja sasa hivi. Unaenda wapi? Basam alichukua kiasi kingi cha fedha kwenye drawer yake na kutoka nje akimwacha kaka yake ndani ambaye hakuwa akielewa kitu gani anafanya mdogo wake. Akarudi ndani baada ya dakika 5. Alimwaga vitu alivyokuwa navyo kwenye ndoo kubwa hivi. Zilikuwa ni silaha pamoja na bulletproof. Basam aliita Fataki kwa mshangao. Bro, hatuendi kuchukua fedha zetu kule na kukumbusha tu tena, hizi hapa ni fedha za watu na tunaenda kuziba benki. Unakumbuka password ambayo nilikuwa nimekupatia? Ndio, nakumbuka. Ni 54321. Vizuri, alijibu Basam na kumrudishia bastola moja. Kama hujui kutumia basi nitumie dakika 30 kuweza kufundisha. Upande mwingine wa simulizi. Hatutakuwa na muda wa kutosha kwa ajili ya kuweza kuuliza maswali moja moja mara mbili, Mariam, kwa sababu bosi wako anakusubiri ufike na mwanae pale. Alionyeshwa picha za Josh mtandaoni na Fred. Sina haja ya kuweza kuuliza swali kwa sababu najua kabisa umeshaelewa ninachotaka kuuliza hapa. Hapana, sielewi chochote kile. Picha hizi ni za mtoto anaitwa Josh na picha hizi hapa ni za mtoto pia anayeitwa Karisma. Sasa hizi picha ni za Josh au Karisma? Mariam alibaki kimya kwa sekunde kadhaa. Nijibu, alipiga meza kwa hasira Fred. Unamwona Karisma? Unamwona Karisma? Unamwona yeye hata hujui kwamba ametekwa, ndo maana yuko nje huko anacheza na mtumishi wangu kwa kuamini kwamba baba na mama yake watakuja hapa kuja kumchukua. Sasa usinifanye mimi nimwambie mtumishi wangu kule akaue kabisa huko katoto. Hebu tafadhali nijibu. Picha, picha, picha. Picha za Karisma kivipi? Kuna mwanaume mmoja nilizungumza naye kwenye simu, na hii ilikuwa ni muda mfupi tu baada ya mimi kukabidhiwa Karisma. Alisema kwamba atalipa fedha nyingi sana ikiwa kama nitatuma picha ambazo atakuwa anazitumia kwa wazazi wake na Karisma na kuambia kwamba huyo ndio mtoto wao. Ndio mtoto wao alivyo na anavyokuwa siku baada ya siku. Na kwa kuwa wazazi wake na Karisma walikuwa wako busy, basi nilifanikiwa, kwani hawakuja hata video calls pia hawakuwahi kabisa kupiga. Vipi mwanaume, nipatie namba zake? Baada ya Karisma kufikisha miaka 4, hakuwahi kabisa kunipigia tena na sikuwahi kabisa kusave namba zake, kwa sababu kila mara alikuwa akipiga na namba ngeni. Nitaaminije? Aliuliza Fred. Angalia simu yangu, ina picha zote za ukweli za Karisma. Fred alishika simu ya Mariam na alipotizama picha zilizopo kule ndani ni picha tofauti kabisa na picha walizonazo wao. Fred alimtizama na Mariam aliyapia tena. Uhakika hizi ndo picha sahihi kabisa Mariam. Mimi huyo mtoto simjui hata nilikuwa nimepewa tu picha zake. Niwe na warushia tu wazazi wake na Karisma, na wao waliamini ya kwamba zile picha ni za mtoto wao Karisma. Mwondoeni hapa. Mariam alitolewa pale na Fred alitikisa tu kichwa chake. Tufanyaje bosi? Aliulizwa na Calvin. Kuna uwezekano hata mtoto wa kituo cha mayatima sio yeye, kwa sababu yeye alipelekwa pale kituoni akiwa tayari ni mkubwa, pia akiambatanishwa na picha hizi hapa. Kwa hiyo tusijali kuhusu hilo. Cha kujali sasa hivi ni pesa. Leo ndio siku kwenda kuchukua hizo pesa, fedha, usisahau kabisa hilo. Usijali bosi, maandalizi yote yapo tayari. Haya sasa, usiku wa tukio muhimu uliwadia, tuone nani ataibuka kidedea. Basam pamoja na kaka Fataki walikuwa wamevalia nguo za mafundi bomba. Kwa nini umebadilisha? Aliuliza Fataki. Usijali bro, tulia tu, fuate maelekezo yangu. Beba sanduku mbili hapo, mimi nipe hiyo hapo moja yenye mabegi ndani yake. Fataki alifanya kama alivyokuwa ameambiwa na kumfuata nyuma mdogo wake Basam. Huko nako meneja Haruna alibaki benki baada ya kusingizia kwamba ana taarifa za muhimu anapaswa kujaza na kutuma kwa uongozi wa juu wa benki hiyo iliyopo nje ya nchi. Walinzi walibaki nje akiwa wanalinda benki ile, naye Mzee Ntisi na vijana wake walionekanika wakiwa wanajipanga vyema kwa kuingiza silaha ndani ya gari lao. Calvin naye alikuwa yuko upande mmoja na Fredi. Umeshaandaa vijana? Aliuliza Fredi, na aliliingia gari dogo hivi likiwa liko na vijana watatu. Mbona watatu tu au una utani na mimi nini? Akauliza Fredi. Wapo kamili ya vijana. Hawana show mbovu, yaani usijali kabisa kuhusu uchache wao. Wamekamilika kila idara. Alijibu Calvin ambaye hakuhitaji kuleta vijana wengi kwa alitambua ni nini ambacho kitafuata baada ya fedha kutolewa nje ya benki. Safari ilikuwa imeanza kuelekea katika benki ambayo tukio kubwa lilikuwa linakwenda kutokea. Haya vijana, twendeni kazini. Mzee Ntisi alizama ndani ya gari na vijana wake sita, nao waliokuwa wamekwisha kujiandaa vyema kabisa kwa kazi hiyo ya usiku. Na Hussein alifika ndani ya jiji lile kubwa lenye raha kedekede. Alikumbuka moja kati ya kadi ya Salma iliyoonyesha kwamba imetoka katika benki ya TPZ. Nipeleke TPZ Bank. Alimpatia amri hiyo dereva wa taxi, na sasa gari nne zilizokuwa zimeonekana zote zikipita juu ya lami katika njia tofauti, ila mwisho wao kikomo chao wote ulikuwa ni katika benki ya TPZ. Ndani humu tayari meneja wa banki hiyo alikuwa akimwandalia mazingira mazuri ya kuingia ndani Basam kwa kuharibu paipu za maji iliyokuwa inapita katika jengo lile. Alitazama saa yake na zilibaki dakika 10 tu kabla ya Basam kufika kama walivyokuwa wamekubaliana. Bado dakika 20 tufike vijana, hebu jiandaeni tu. Aliyasema hayo Kevin akiwa anatazama saa yake, na ndivyo ilivyo kwa Mzee Ntisi. Dereva, hebu kanyaga mafuta, tunatakiwa baada ya dakika 30 tu tumeshafika. Sawa bosi. Upande mwingine wa simulizi. Yuko wapi Tausi? Hivi Adina, una shida gani na mimi? Wewe Tausi anakuhusu nini? Najiuliza yuko wapi kwa sababu hayupo kwangu na wala hayupo kwa kina Mona. Pia hayupo katika ulinzi wa serikali. Sijui umempeleka wapi mtoto wa watu wewe? Wewe anakuhusu nini ikiwa wateja wako hapo? Akauliza Eric. Hapana, sitaki mambo tunafika mahakamani unaanza kusema eti sijui mteja wangu mimi anaumwa au sijui kafanya nini bila ushahidi thabiti. Nataka nikwambie tu Eric, sitakuwa Edina unayemfahamu wewe. Kwa hiyo nakuonya tu mapema kwamba ujipange. Wewe ndio ujipange kwa namna gani ambapo unaweza kutetea wauaji hadi wasio wauaji. Hakuna uthibitisho wote unaosema kwamba eti wateja wangu mimi ni wauaji. Kama unao basi utoe mahakamani, kwa sababu usipotoa mimi nakupeleka jela. Vyovyote. Hebu niache kwanza, siku ya leo kwangu imekuwa ni ngumu sana, tafadhali. Mara zote napenda kusema hivyo hivyo baada ya kuona huna cha kuzungumza zaidi. Halafu kuna kitu nataka nikuulize. Kwa nini simu yako iliitia nyuma yangu kule kwa kwenye zile maiti? Advocate alitoa macho kweli kweli. Unamaanisha nini? Aliuliza Advocate Elena. Namaanisha nini? Sawa, itajulikana tu. Alijibu Advocate Eric na kulala zake. Kwani hukuona kwamba nilikuwa nimejikwaa na simu yangu ikaangukia nyuma yako? Akauliza Advocate Edina, na Eric hakumjibu chochote kile. Eric aliita, na Eric alichokifanya ni kuvuta shuka hadi kwenye masikio yake. Bana, patamu hapo. Upande wa Basam na kaka Fataki walikuwa wamefika TPZ Bank, na Basam alibeba sanduku lake moja na ndugu yake alibeba mawili, huku wakiwa wamekuja na gari kubwa lililokuwa linaonyesha kwamba ni watumishi wa maji safi pamoja na maji taka. Samahani, mnaenda wapi nyinyi? Waliuliziwa na mlinzi mmoja. Meneja Haruna alitokea na kumfanya mlinzi yule awaachie. Kuna bomba ambalo limepasuka huko, ndo nikawapigia simu waje watengeneze. Alizidi kujitolea tu maelezo na walipita pasina kukaguliwa na chochote. Kila kitu kipo sawa hapa. Ni wewe nilikuwa nakusubiria. Alizungumza meneja Haruna. Usijali, nilishajipanga kwa kila kitu. Tunatoaje sasa fedha? Aliuliza meneja Haruna. Kama unavyojua kwamba hichi ni kiwango kingi sana cha fedha na lazima kitolewe ndani ya benki, kwa hiyo tunakitolea hapa hapa ndani. Hapa hapa ndani? Hapana. Ndani tunatoaje? Akauliza meneja Haruna kwa kana shangaa. Hakuna mhudumu hatuwezi kutolea ndani. Hatuwezi kutoa hapa kama si ndio wenyewe. Kumbuka hii pesa sio yetu. Kwa hiyo tunaiba. Lakini itaonesha kwamba imetolewa kwenye ATM machine. Lakini ATM machine iko nje sio ndani. Natambua, alijibu Basam na kumwambia kamera zinaweza kurekodi. Hivyo natoka hapa naelekea kule kwenye bomba. Bomba yaliyobaki nitamalizia mimi. Tutasubiri wengine na watoe pesa kisha sisi tutazichukulia nje. Mzee Ntisi alizidi kuwasisitiza vijana wake wakiwa wamebakiza dakika chache tu. Ni nini bora mimi sielewi? Aliuliza Fataki baada ya kukutana na dili jingine kabisa ndani ya dili lake. Usijali, mshamba huyu. Tunamwacha hapa akiwa na shanga shanga na kusepa na pesa. Basam alimwambia ndugu yake kisha akatoa mfukoni lamani ya jengo lile la bank. Hapa nitaingia kwa hapa alafu nitasombelea pesa hapa na nitapitisha hapa. We bro, tulia, endelea kubaki hapa hapa. Nipe hizo sanduku zako. Fataki alimpatia hizo sanduku na Basam alizama ndani ya bomba la maji machafu akiwa na masanduku yote matatu pamoja na lile la kwake. Baada ya kuzama tu dakika 10 kuisha, alirudi akiwa na masanduku yote matatu na kumkuta kaka pamoja na meneja Haruna wakiwa wamesimama. Vipi? Akauliza meneja Haruna. Imeisha hiyo daka hizo. Aliosha chini masanduku yale matatu yaliyokuwa na fedha ndani yake. Ndo fedha zote ziko humo. Huko nako nje risasi kwa zinasikika na kuuawa kwa walinzi wawili, kisha wakavutwa ndani ya jengo la benki ili kuweza kuondoa ushahidi nje na waendelea kazi zao ndani.
Hapa kila kitu kipo sawa. Alizungumza hayo meneja Haruna akiwa anajichekesha. Yaani kweli unachukua fedha zangu bila hata kunipa taarifa yoyote ndugu yangu? Huo ni Uislamu kweli? Aliuliza Freddy aliyekuwa amefika pale. Freddy aliita Haruna kwa mshtuko na wote walikuwa hapo chini ya ulinzi. Fuata pesa hizo. Calvin na vijana wake wawili waliyafuata yale masanduku na kuwanyang'anya. Lakini tukubaliana hivi, alianza kulalama meneja Haruna. Pia tukubaliana wewe na watu wako mje mchukue hizi fedha. Shukrani tu kwamba tunawacha hai. Twendeni. Lakini Freddy alipiga risasi mbili chini pembeni kabisa ya miguu ya meneja Haruna, ikiwa ni kama ishara kwamba asisoge. Ai, Fataki alitaka kuzungumza jambo na Basam alimzuia. Bro, hebu vunga, wacha waende. Alimtuliza bro wake. Kuna shida? Akauliza Freddy. Hamna mkuu, nyie nendeni tu, alijibu Basam na Freddy akaondoka zake. Alipotoka nje alishangaa kuwekwa chini ya ulinzi na watu waliokuwa wamevaa maski. Achia hizo. Wote waliachia na Basam alikuwa akitabasamu tu. Yaani game juu ya game, hatari sana hii. Hussein alifika kwa mbali na dereva taxi, alizima taa yake baada ya kuona watu kama walikuwa wametekwa na kuzima kabisa taa za taxi yake. Aliuliza Hussein ambaye alikuwa ameona lililokuwa liko mbele yake. Naona kuna utekaji nyara hapa. Ngoja basi tuwapishe waondoke zao aise. Yaani sio sehemu nzuri kabisa kuangalia watu wakiwa wako kazini. Dereva taxi alijichimbia kwa chini na kutia roka kabisa gari lake. Hussein aliangalia kwa makini na aliona watu wakiwa wanaondoka na mabegi matatu katika gari moja, huku wengine wakiwa wako chini ya ulinzi. Atakayejigusa tu risasi itamuhusu. Walizungumza vijana watatu walikuwa wamebaki nyuma. Na watu walitulia. Mmoja kati ya vijana waliokuwa wameletwa na Calvin alitaka kujitetea na risasi ndio ambayo ilimfumua kichwa chake na kufanya wengine nao watulie tule. Waliobaki walitikisa vichwa wakitetea uhai wao na kukubaliana na hicho walichokuwa wameambiwa. Pikipiki ilifika na wote watatu wakapanda pikipiki moja na kuondoka pale. Hapa na fedha zangu, jamani, fedha zangu. Freddy hakukubaliana kabisa na hilo, hivyo aliamua kupanda gari alilokuwa amekuja nalo na kuwafuata nyuma. Calvin aligeuka nyuma na kuwaua vijana wale wawili waliokuwa wamebaki, huku meneja Haruna, Basam na Fataki wao wakikimbia kutoka pale kuokoa maisha yao. Kwa kuwa silaha zile zilikuwa na viwambo vya kuzuia kutoa sauti, basi watu wa mtaa ule hawakujua chochote kilichokuwa kinaendelea. Hussein bado alizidi kutizama mchezo ule na aliita Fataki. Alijaribu kufungua mlango na aligundua kwamba gari lilikuwa limefungwa. Fungua, alizungumza Hussein na dereva alimtaka atulie. Nimesema fungua, fanya haraka. Hussein akazidi kugonga gonga mlango wa taksi na dereva aliona kwamba kuokoa maisha yake ni vyema kama ataweza kumfungulia mlango na kuufunga. Hivyo alitoa lock na Hussein akatoka nje kisha akaufunga mlango. Dereva taksi akarudisha lock na kujichimbia chini vile vile. Calvin baada ya kuona ameshindwa kuwaua wale waliokuwa wamebaki, yani manager Basam na Fataki, aliamua naye kuondoka pale akielekea eneo ambalo walikuwa wameidiana kukutana na mzee Ntisi baada ya kuchukua fedha kutoka bank. Basam pamoja na kaka yake walibana sehemu moja, na baada ya kuhisi kuwa Calvin alikuwa ameshaondoka, walihema sasa kwa nguvu, kwani walibana sana pumzi zao na mwisho walitoka pale walipokuwa wamejificha. Sasa tunafanyaje kuhusu hizo fedha? Njoo huku, alisema Basam na kuzunguka nyuma lile jengo la bank. Hapo alifungua mfuniko wa chemba moja hivi na kuingiza mkono wake. Hebu njoo kidogo, mimi mfupi hapa, uvute hichi. Kuna nini tena kwenye machemba huko? Akauliza Fataki na kupiga goti, kisha akajinyoosha vyema na kufikia mkanda wa begi. Alivuta na kusema, mbona zito, umeweka nini huko? Wewe vuta tu bro, alisema Basam na kutoa silaha yake kibindoni huku akiwa anaweka kiwambo cha kuto kutoa sauti. Akarudisha silaha yake nyuma ya mgongo na Hussein alifanikiwa kuliona hilo. Hili hapa. Bado moja. Fataki alijilaza tena na kujaribu kuvuta hilo jingine. Oho, alinyosha zaidi na zaidi na mwishowe alifikia hilo begi jingine. Una akili sana mdogo wangu. Nilidhani kwamba umeondoka na zile pesa, kumbe pesa ulikuwa umeweka sehemu nyingine. Safi sana dogo. Fataki alimalizia kutoa begi na kufungua ili aweze kuthibitisha kama kweli zilikuwa ni fedha. Umetimiza ulichoniahidi na mimi nitatimiza ambacho nilikuwa nimekuahidi. Aliinua macho yake na kumtazama mdogo wake na alimshangaa baada ya kuona bastola ikiwa imeelekea uwepo wake. Basam, bro, mimi sina roho yako kwa kweli. Yaani milioni 5 ni kuachie kwa ajili ya vimilioni tu kadhaa ambavyo ulivyokuwa umeniachia kwenye zile kadi? Hapana bwana. Haijalishi huyu binti yuko hai au amekufa, kama watu wanavyokuwa wanasema hizi fedha ni nyingi sana na mimi siwezi kabisa kukuachia eti ziende tu wewe mwenyewe. Si unaona kabisa zaidi ya watu wangapi ambao wamejaribu kuzifuata hizi pesa? Basam, hapana. Huwezi kabisa kufanya hivyo. Kumbuka kwamba hizi fedha sio za kwetu, hatuwezi kabisa kuwa na haki nazo Basam. Na ndio maana nataka kabisa nikuue kwa sababu najua sitakula fedha hizi kwa raha kama wewe utabaki kwa hai.
Mwanzo nilizani kama ningeweza kupeleka gerezani, lakini siona kabisa kwamba mazingira yameshabadilika. Hivyo haitasaidia wewe Ghafla alipigwa na jabali la kichwani. Brother Fataki, hebu chukua hela na uondoke, unajua kabisa kwamba lazima tumsaidie Salma. Hussein alimfuata na kuchukua begi moja huku naye Fataki akichukua begi lilobaki. Walianza kuondoka kuelekea kule ambako Hussein alikuwa ameacha taxi na Basam aliinuka akiwa ameshika kichwa chake. Pumbavu zenu. Fataki! Aliita Basam kwa sauti kubwa na waligeuka wote kwa pamoja. Alibonyeza kitufe cha risasi tena, sio mara moja, aliachia na kukishika kama mara tatu mfululizo na zote zilikuwa zikimuelekea Fataki. Hussein alikuwa ni wa mwanzo kuona kile kitendo alichofanya Basam na kusimama mbele ya Fataki na kufanya risasi zote zimpate yeye. Fataki alitoa bastola yake na kilichofuata ni kumuua mdogo wake kwa kumshambulia na risasi za kutosha hadi zilipokuwa zimeisha wakipiga kelele. Basam alidondoka chini na kufariki papo hapo na tamaa zake za fedha. Hussein aliita Fataki, mbele kuna taxi, nenda kwa ajili ya Salma na mwambie bibi yangu kwamba nampenda sana, ila nimeshindwa kutimiza ahadi ya kurudi nyumbani nikiwa niko salama. Hussein alifariki pale pale na Fataki hakuona kingine bali kuondoka pale akiwa na mabegi ya fedha yaliyokuwa yamemlemea, hivyo alikuwa akiyaburuta tu. Dereva taxi naye alikuwa akigeuza gari lake ili kuondoka, ila alishtukia kishindo kikubwa mbele ya gari lake huku silaha ikiwa imemwelekea. Alinyosha mikono juu. Mzee Ntisi na vijana wake watatu wa mwanzo walifika eneo husika walilokuwa wamekubaliana na Calvin. Baada ya kufika tu, Mzee Ntisi alitazama kijana wake mmoja, alitoa silaha kisha akamuua mwenzake mmoja, na Mzee Ntisi alimuua yule aliyekuwa amebakia, kisha wakazivuta maiti zile mbili nyuma ya gari na kuzitupia kolongoni, na eneo lile lilikuwa ndio eneo sahihi ambalo Salma alikuwa amejitupia na nafsi yake iliweza kutengana na mwili wake. Alifika Calvin kabla ya vijana watatu walikuwa wamejipakia kwenye pikipiki moja pamoja na dereva wakawa wanne. Mzee Ntisi, Calvin na kijana yule mmoja sasa walikuwa wameshika silaha zao na wote hao walipaswa kufa. Na hizi ndizo pesa zinazotafutwa na watu siku hizi zilizokuwa zimejaa damu za watu na usaliti wa kutosha. Walifanikiwa kutimiza lengo lao na baada ya hapo waliwavutia wote kule kule alipojirusha Salma, na vijana wote hao waliuawa, ndio ambao walikuwa wameshiriki kuyatoa maisha ya Salma. Na sasa maisha yao yalikuwa yametolewa eneo lile lile ambayo ilikuwa imeteketea nafsi isiyokuwa na hatia. Sasa wote walielekea kwenye masanduku na kuyatoa kwa ajili ya kuweza kukagua fedha walizokuwa wamezifanyia mauaji ya kutosha kwa usiku huo. Walifungua sanduku zile kwa kuvunja vikufuli vidogo, na hapo walishangaa baada ya kukutana vifaa vya kutengenezea mabomba kwa masanduku yote matatu. Oh shit, upumbavu gani huu? Aliuliza Calvin, na Mzee Ntisi alishika kichwa chake kwa kufikiria kwa namna gani ameweza kuwateketeza vijana wake wa kazi, akiamini kwamba fedha hizo zingeweza kumtosha kuachana kabisa na kazi hiyo ambayo alikuwa anaifanya na angepata maisha mazuri ya uzeeni. Calvin alikumbuka tabasamu la Basam na alisema, yule kijana mpumbavu alijua kwamba tulichokuwa tunachukua sio sahihi na ndio maana alikuwa akitabasamu tu. Kwa hiyo hatuwezi kabisa kwenda kwa muda huu, lazima mazingira yatakuwa sio rafiki kabisa, aliyesema yule Mzee Ntisi. Tutatafuta njia kuweza kumtafuta dogo kesho asubuhi na mapema kabisa yani. Alisema hilo Calvin, na wote walionekanika kutamani kesho pakuche ili wafahamu hatima ya hizo fedha. Upande mwingine wa simulizi, ukawezaje kunifanyia hivyo Mariam? Kwa nini ukaona nipa picha za mtoto ambaye sio wa kwangu? Kwa nini kunyima nini jamani? Mbona nilikupatia kila kitu ambacho ulikuwa unakihitaji tena kwa wakati? Nisamehe tu Mama Karisma. Zilikuwa ni tamaa zangu tu, lakini nimeweza kukuambia ukweli wote mpaka sasa, alijitetea Mariam. Haisaidii Mariam, umenivunja moyo wangu kwa kiasi kikubwa sana, hata siamini kama huyu Karisma ni wa kwangu, siamini kwa kweli. Alizidi kuzungumza Muna ambaye alikuwa amepoteza matumaini kabisa na Mariam. Muna, hili limeshapita. Ngoja basi tusubiri tu vipimo, na pia tunapaswa kuweza kujua nani ambaye aliamua kumtumia mwanao kwa matumizi na kwa matumizi gani. Aliyasema hayo Mama Muna. Dennis alimtizama mkewe na message ilikuwa imeingia ndani ya simu yake, alitoa na kufungua, na hapo alimtizama mkewe Muna. Kuna nini? Akauliza Mama Muna baada ya kuona Dennis akiwa anamtizama mwanae. Tunakumbushwa na Advocate Edna, kesho ni siku ya mahakamani. Vipi Tausi ameshapatikana? Akauliza Muna. Unaniuliza hilo swali kweli Muna? Eh? Akauliza Dennis akamrudishia swali. Wote acheni kupaniki. Haya tulionayo leo yanatosha kabisa, ngoja tuone hayo hiyo kesho panakuchaje. Alisema Muna, na kama walivyokuwa wakitamani hiyo siku ya kesho basi ilifika.
Polisi wakaonekanika wakiwa eneo la tukio ambapo palikuwa pametokea mauaji ya watu zaidi ya watatu, huku wizi mkubwa ukiwa umefanyika kwa kiasi cha shilingi bilioni 5. Sergeant Musa alishafika eneo husika kama askari ambaye alikuwa anapaswa kukusanya kila kitu au kila ushahidi ambao utapatikana eneo lile. Bilioni 5, I say, lakini watu ni wahuni yani. Yaani mtu anasepa kabisa na bilioni 5. Nilikuwa wapi? Mbona ile dili ya SS sijalisikia kabisa mimi? Sergeant Musa, samani hivi Koplo Ali umemuona? Unajua kuanzia jana alipotea tu ghafla kituoni na mpaka muda huu nampigia simu hapatikani. Koplo Joseph, yani tuko kwenye tukio wewe unaanza kumuulizia huyo Koplo Ali, umeshakusanya ushahidi wa kutosha si ndio? Hapana Sergeant, nisamehe. Aliomba msamaha Koplo Joseph na kuondoka. Mnapenda sana kuulizia kama marehemu nyie. Nilishaamua mimi sipendi watu wanaokuwa wanaingiza ingiza po katika mambo yangu. Halafu simu yake napaswa kabisa nitupe, sije kabisa kaniletea giza hapa. Alitoa simu ya Koplo Ali katika mfuko wa suruali na kurudishia. Kuna ushahidi zaidi? Akauliza Koplo Joseph akimuuliza mwenzie. Hamna, kamera zote zilikuwa zimezima baada tu ya kuingia hawa mafundi bomba, na sura iliyoweza kuonekana hapa ni moja tu, na huyo alionekana ndio huyo marehemu, kwa hiyo hatuna ushahidi zaidi. Alisha kuguna tu Koplo Joseph. Bosi, aliita Njenje, kijana pekee wa Mzee Ntisi ambaye alikuwa amembakiza katika kazi ile ya usiku. Ndio Njenje, niambie. Kama nilivyokuwa mezania, yule kijana wa jana alifahamu kabisa kwamba hatukuwa tumebeba pesa, ila hakuna kamera yote kwa mkodo sura yule mwingine ambaye alikuwa naye, na yule manager pia amepotea, haonekani. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kumtambua yule kijana mwingine ambaye alikuwa na huyo dogo. Na huyo dogo akimbia au hapa na ameuawa. Inaonyesha kwamba naye pia amesalitiwa, lakini pia kuna sura mpya kabisa hapa eneo la tukio. Sijui hata ilikuwa imetokea wapi huyo. Alijielezea vyema kabisa Njenje. Jaribu kutizama kama kuna kamera maeneo ya karibu, na hapo tupate hata sura ya huyo kijana aliyebeba hizo pesa. Njenje, tumepoteza kwa kiasi kikubwa sana na tumeriski maisha yetu kwa ajili tu ya kazi. Sio vizuri kabisa tuondoke bila chochote kile. Kwa sasa itakuwa na kudanganya. Polisi wametapakaa mitaa yote hii, hivyo siwezi kabisa kuchukua taarifa yote ile zaidi. Sawa, tazama mazingira, kama sio rafiki wako basi uondoke maeneo hayo. Sitaki kabisa kupoteza tena na wewe. Sawa bosi. Alijibu Njenje na kushusha vyema kofia yake akificha sura yake na kuondoka eneo lile. Upande mwingine wa simulizi, tumebakisha dakika 5 tu na mteja wako mpaka sasa hivi hajafika Advocate Eric. Advocate Eric alimtizama Edina na kuondoka pale alipo, kisha akasonga mbele kwa hatua 5 na kupiga simu yake akimpigia Koplo Ali wa Tausi. Simu iliita tu bila kupokelewa. Tunafanya Advocate Edina? Akauliza Mona. Kama Tausi hatotokea basi kesi itaisha leo. Alijinamisha Advocate Edina ambaye alikuwa amejipanga vizuri sana. Come on, pokea simu, pokea simu, alipokea simu. Alizidi kujingatangata Advocate Eric ambaye alikuwa ameshindwa hata kuelewa atafanya kitu gani tena. Upande mwingine wa simulizi. Mama, huendi mahali kwa sababu jana sikukuelewa kwa chochote kile wala leo sijakuelewa kwa chochote kile pia, kwa hiyo utabaki humo ndani. Ali, hebu fikiria kuhusu Tausi. Nafanya hivi kwa ajili yake, na kama hatafika mahakamani basi kesi yote atasingiziwa yeye. Ali, ilibaki kidogo nipoteze maisha kwa ajili ya kufanya tu jambo hili. Tafadhali mbu usiache mimi liishie tu hivi. Nafanya hivi kwa ajili yako na ya Tausi pia. Nafsi ya Esther ilibaki ikishindwa kujua uamuzi gani utakuwa ni sahihi, kwani kama Mama Ali asipoenda mdogo wake huenda akasingiziwa kesi nzima peke yake, na vipi kama Mama Ali akienda alafu akamatwe? Mimi hata sijui ni washauri nini Aisha, lakini naogopa kama mdogo wangu atoenda kabisa. Penina alimshika bega Koplo Ali. Nadhani kwamba ni sahihi anachokisema mama yako. Amehatarisha maisha yake kwa ajili ya hili. Ni vyema kama tutamwachia tu atimize haja ya moyo wake. Upande mwingine wa simulizi. No, ulifanya hivyo kwa tamaa zako Fred. Kwa tamaa zako, na ndio maana huweza kunishirikisha kwa lolote ndio mpaka nilipokubumia. Ndio unaanza kuniambia kwamba zile fedha kuna mtu ambaye kachukua. Kwa nini usinishirikishe kuanzia mwanzo? Aliuliza Advocate Vanessa. Nilihitaji kufanyia surprise, sikudhani kama eti ingegeuka na kuwa hivi, kwa sababu tulikuwa tumepanga mpango madhubuti kabisa. Hata mimi naona ni madhubuti na ndio maana umefanikiwa. Kama hutojali, nina kazi nyingi sana za kufanya leo. Yaani kama kupaki nguo zangu na kuondoka kwenye nyumba ya watu. Nadhani kwamba na wewe pia unapaswa kufanya hivyo pia. Vanessa aliita Fred na kupiga magoti na kuhakikishia kwamba sikuwa na nia yoyote ya kuweza kutoroka na hizo pesa. Kiukweli nilikuwa nataka nikufanyie tu surprise, lakini ndo imekuwa ambavyo sikutegemea. Haijalishi Fred, beba vitu vyako na mimi nabeba vya kwangu. Plani zetu zote zimefeli na wewe umeona kabisa, kwa hiyo kila mtu afuate maisha yake. Vanessa. Freddy aliita Vanessa na kumgeukia na silaha kisha akamchapa risasi za kutosha.
Nimesema hivi, usinisumbue laana wewe. Alimaliza risasi zote na kumtupia silaha ile kwenye mwili wake baada ya kumuua. Alimpigia simu Kimnana. Hello madam, njoo huku kuna mwili wa kwenda kuutupa huku. Alikata simu na Kimnana alishikwa na hasira sana. Yaani ufanye mauaji na mimi ndio ni wa kufanyia tu usafi tu Vanessa. Yataisha yote haya na ipo siku utaufanya usafi wako wewe mwenyewe. Advocate Eric aliitwa dakika moja kabla ya kuelekea mahakamani na ndipo alipokuwa akielekea. Taarifa za mwisho zinaonyesha ya kwamba wewe ndiye ambaye ulikuwa na gari la Advocate Siraji, na samahani kama una mashaka kuhusu mimi, nifungulie mashtaka tukutane mahakamani. Advocate Eric alifupisha yale maongezi na kuzama ndani ya mahakama. Wow, yani bado unajasiri si ndio? Alizungumza mkaguzi Salum na kutabasamu. Kesi ilisomwa tena upya na mahakama ilikuwa imejaa mahasimu wake Tausi wakiwa na presha ya kwamba anaweza akaja kwa siku hiyo au alifariki kutokana na mlipuko. Dr. HD, Dennis, Muna, Bigervas na Mama Muna. Sergeant Musa naye aliwasili eneo lile. Samahani Mheshimiwa Hakimu, kabla hatujaanza kesi hii, ningependa kumuuliza mwanasheria mwenzangu hapa, yuko wapi mteja wake? Hakimu alimtazama Advocate Eric ambaye alinuka na kumfuata kisha akamnongoneza kitu kwa chini ya dakika moja hivi. Dakika 5 tukimsubiria mtuhumiwa Tausi Mchome. Aliyasema hayo hakimu na watu walibaki pale pale kila mtu akiwa anatizama saa yake. Advocate Eric ndiye alikuwa akimtetea kwa sababu hata hizo dakika 5 alizokuwa ameziomba hakuwa na uhakika wa kufika kwa Ali wala Tausi kwa sababu hakuwa amepata taarifa zote zile. Dakika 5 zimeisha. Aliyasema hayo hakimu na Advocate Eric aliomba aongezewe dakika 3 za mwisho. Sawa, alijibu hakimu na wote walisubiri dakika 3 hizo ziishe, huku moyoni mwa maadui wa Tausi walifurahi kwani waliamini sasa Tausi alifia ndani ya moto ule mkali. Mheshimiwa hakimu, tumeshamaliza dakika 8 za kumsubiri mtu ambaye hajafika hadi muda huu, hivyo ningeomba tu kwanza kufutwa kwa kesi ambayo wateja wangu wameunganishwa tu nayo bila hata kuwa na ushahidi wote ule, alisema Advocate Lina. Pia kwa hali iliyoko hapa, nadhani kwamba wote tumeshatambua kwamba nani ni muuaji. Kama mnavyoona, muuaji pekee ndo ambaye hajaja mahakamani baada tu ya kupata ofa ya mzamana. Advocate Eric, yuko wapi mshtakiwa? Aliuliza hakimu, na Advocate Eric alibaki kimya kwa sekunde kadhaa. Kusema kweli, niko hapa, samahani kwa kuchelewa mheshimiwa hakimu. Achecheche. Kuna watu walisikia kufa pale mahakamani baada tu ya kusikia kauli ile. Watu waligeuka nyuma na hawakuamini macho yao baada ya kumuona Tausi akiongozana na Koplo Ali, huku watatu wao akiwa ni Esther, lakini hakuna aliyemuona. Dr. HD alinama na kujificha kwenye viti vya mahakama huku Mama Muna akikumbuka namna alivyokuwa amempiga Tausi na kitu kizito kichwani. Na Muna alikumbuka maongezi yao ya mwisho kabisa waliokuwa wakiyazungumza yenye ukweli mtupu juu ya kifo cha Esther. Je, ni kipi kitakachoendelea? Tuko mahakamani msikilizaji, tunakuwa tumeishia hapo katika msimu huu hapa wa pili. Unataka msimu wa tatu? Ingia ndani ya SMX hapo kama unatumia simu ya Android. Pale unapata msimu wa tatu mpaka mwisho kabisa. Kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia 0677062012 ujipatie msimu wa tatu wa simulizi Msinilaumu Mimi, Yeye Ndio Sababu, iliyotungwa na mtunzi Salum Rashid Ramadhani, ikasimuliwa nami Director Weni. Patamu hapo. Bado nafsi haijaingia kwa Salma, tujue nini itafanya baada ya kuingia. Lakini hapa moto wa Tausi unakuja kuwaka kwa sababu sio Tausi halisi bali ni Mama Ali, mpelelezi mmoja hatari anasimama kizimbani badala ya Tausi mwenyewe. Mbona watatoka jasho la meno mwaka huu? Tukutane katika msimu wa tatu msikilizaji. Hivyo ndivyo tunavyofunga msimu wa pili. Chao.